Tuko na Steve Mweusi, tuko na Ndaro.
Steve
Yes.
Steve, tuintroduce wengine wote, na mkisimama jamani, ukiitwa simama hata tukupigie makofi kwa kazi kubwa ambayo mnafanya, si ndio?
Nipo yani naishia
Mseme nipo mwalimu.
Nipo mwalimu.
Twende.
Okay. Mimi umenichagua mimi ndo ni
Yoyote kati yenu jichagueni wenyewe.
Ah, sawa.
Anaita wanafunzi kama ni mwalimu au mwanafunzi.
Au mwalimu ndo
Kama huwezi sema ni introduce.
Ni kwa muda anajichukuliaga maamuzi. Introduce tu.
Yeah.
Mwisho wa siku watu wajue kipimo cha akili yako, si unajua?
Yeah.
Utafuata maelekezo.
Bana, si tuko na baadhi sababu ile shule ya Memkwa School na tuko watu zaidi ya 150, lakini tumekuja nao baadhi hapa.
Wanafunzi wengi.
Ya nikianza wengi hapa ni wanafunzi. Pia kuna wanani pale.
Wanani? Jamani, makofi kwa wanani.
Anapenda kujipakulia minyama, kajipigia makofi mwenyewe.
Sasa afanye nini?
Sasa
Huyu ndo anaambiwa wanani umeniumiza sana. Jibu nilikuwa nalo.
kuna Aziza pale.
Aziza! Welcome.
Pia pale pembeni kuna Kidege.
Kidege, makofi tafadhali.
Kidege.
Mzee huyu mwandishi wa barua za mapenzi darasani.
Kwao ni Katavi. Alafu kuna Loveness sio, kuna Loveness pale.
Loveness.
Yeah.
Alafu pale kuna Ngadu.
Ngadu ni aje?
Gadu.
Eti nipo mwalimu.
Mbona kibegi hujabeba leo? Oya.
Huyo kweli Ngadu, si simu
Pale pembeni pale.
Oya.
mmeficha eh?
Steve, begi kwa wapi?
Mwizi wa simu.
Mwana si kibegi chake yeye ni mwana.
Nimemwekea kwenye gari.
Ah, umemwekea kwenye gari hapo sawa.
Kuna nani, kuna pale Rahma.
Rahma, mambo vipi? Welcome to the show.
Yes, kuna Mary Michael hapa.
Mary tunamjua.
Yes, Mary.
Mary karibu.
Muuza ubwabwa huyo. Alafu kuna Tina.
Tina. Oho.
Hao ni vijana ambao tumekuja nao kwa siku ya leo.
Umemsahau mmoja.
Nani?
Kuna Atanasi hapa. Yaani yeye aonekanagi sana kwenye kamera ila ni wale behind the camera. Ukisikia mambo, usiku ukisikia sound haijaenda vizuri, huyu ndo kumtafuta huyu.
Ah. Eh.
Soundman.
Anaenda kama fundi mitambo yani.
Ni kiongozi wao.
Nice to see you.
Wako 50,
Ah.
Okay.
49 wamebaki, lakini huyo ndo kiongozi wao.
Watu wa sound.
Yes.
Aya, sasa nianze kukuuliza na swali. Kwani ulikuwa una shida gani? Siku zote tunakwambia uje kwenye interview unaringa. Yaani kilichokuwa kinakufanya wewe uringe ni nini?
Umeanza na kichambo kwanza.
Kwa mambo ya kukomba interview mwaka mzima, Elias anapiga, si nani anapiga.
Mina,
Unaturingia nini yani?
kwa nini usiniulize kwanza nini kilichokukumba, labda kulikuwa na nini haujaja?
Nini kilichokukumba?
Sasa ushaanza hivyo kunichamba, taamini kweli hata nikisema? Utaamini Minali kweli?
Nitakuamini, niambie.
Kwanza hapa katikati nilipata msiba ukaniumbisha. Ndaro anafahamu.
Ah.
Unajua siwezi kuleta
Pole.
Sorry bana, ila
msara. Na?
Pole.
kuna vitu ukivisema vinatokea kweli Steve. Hebu sema kingine.
Ah.
Kwa muongo hajapata msiba.
Kama anatudanganya.
Msiba kwa msiba huu mimi namuelewa. Of course watu wengi wanalalamika kuhusu Steve interview kwa shida.
Kuto kwenda kwenye interview.
Changamoto ni moja. Huyu anaishi Buza. Sawa? Na Buza sehemu ambayo anaishi ni kutoka kule kuja huku mjini, maana unafunga safari, si ushanielewa? Kwa hiyo akipiga mahesabu ya kutoka kule aje huku, inakuwa hata hii ya leo hii. Yaani imekuwa ekaeka. Sasa hapa.
Mina nimeamini hamna rafiki wa kweli. Haki ya Mungu kweli tena.
Hamna msiba bana Minali kweli.
Ah, lakini pia Buza sio mbali
Yaani
Au
sasa hivi.
kwa
Kuna lami
kafiwa na
Steve ulikuwa
fresh.
Kumbuka kama basi sio yeye niliyemwambia.
Ah.
Sio yeye anayefahamu.
basi msiba ulikuwepo, ulifiwa kweli ndio maana
Msiba
Kuna mtu
Msiba wa mtu au
hujaja au
ungeona
mnyama?
mambo ya hapa na hapa.
jamaa.
msiba mtu au mnyama?
Msiba wa mtu au mnyama?
Sasa ndugu yangu itakuwa msiba wa nini? Mkoani huko kwetu Katavi. Hapa fahamu. Basi itakuwa sio yeye. Kuna mtu nilimwambia, nilihisi nilimwambia Ndaro. Kumbe sio yeye.
Ah.
Ya, ni mambo ya hapa na pale, na pia mimi niwe muwazi tu.
Ah.
Yaani muda mwingi nakuwa nafanya kazi. Unaweza nikawa nimekaa tu na nafikiri mimi alafu nakaa mbali. Kwa hiyo nikianza kuwaza kwamba nakuja, sio dharau.
Ah.
Huwezi ukakaa eti wakuite Clouds useme eti siendi bwana.
Ah.
Yaani haingii hata akilini.
Eh.
Sio kweli. Ni vitu tu vya hapa na pale mimi. Mbona kama uamini?
Alafu anakuamini, kanichekesha hapo jikausha, nimekutana naye siku moja hapo.
Majukumu ya kila siku. Eh.
Sasa yeye ndo anayekataaga interview, yeye ndo afiki. Alafu ananiambia, kwani mimi mbona huniiti interview?
Tungeliacha ile mimi.
Tungeliacha, tunaliacha.
La lawama.
Nakutania hata hivyo. It's so good, it's so love yani. Na inaeleweka to be honest. Mambo vipi? Salama. Idea ya Memkwa imetoka wapi?
Nikosa. Ile idea Memkwa bwana ilitokea kwenye comment.
Kwenye comment, ujue watu wa comment wale, mi comment hata ziwe ngapi napitia.
Ah.
Ya, nilipita siku moja bwana, kakuta comment mtu kaandika kwamba jamani, basi tubadilisheni, kila siku mpo mtaa huo huo, mnaenda hivyo na Ndaro, tufanyeni kitu kikubwa au hela hamuna. Nikamuonyesha Ndaro, Ndaro akaniambia sasa hawa ndani ya mwezi huu inabidi tuwatafutie kitu waone kama tumetia gharama, wasije wakaona kama tunafanya makusudi.
Ah.
Ya, kwa hiyo ikaja tukawaza, ni swala dakika 0 tu, tukiungana tu kiwaza kidogo ndio tumepata hicho kitu na kweli wamekipokea.
Yes,
MEMKWA maana yake ni
MEMKWA. MEMKWA ni kama elimu ya yani unajua kuna ile kwamba
Ya watu wazima.
Ya watu wazima.
Nje ya mfumo rasmi tunaita. Kwa sisi kidogo ambao tunapita pita mambo ya shule kwa walimu tunaelewa. Ni elimu nje ya mfumo rasmi, means kwamba ni mtu anaweza kupata elimu hata nje na kwenda shule, yani shule kama utaratibu ulivyowekwa, hata watu wazima anaweza kaja kajifunza vitu vya darasa la kwanza, la pili, la tatu, la nne, mradi ajue kusoma na kuandika. Unaelewa? Yes. Kwa hiyo Ujue kusoma
Lengo la kusoma na kuandika.
Na kuandika.
na kuandika, Ndio maana unaweza kuchukua mtu ambaye hajui kabisa akajifunza kusoma na kuandika. Ndio tunaita MEMKWA School. Sio QT ile.
So QT. Okay.
Kwa hiyo lengo la MEMKWA na mimi nikajazia hapo. Yani idea ya lengo sisi unajua of course tushafanya vitu vingi. Yani tumefanya vitu vingi afu tuna mashabiki wengi sana ambao wanatufuatilia. Kwa hiyo tukawa tunatamani, unajua toka zamani watu wanatuambiaga mbona hamfanyagi series? Yaani watu wanatuambiaga sana kwenye comment za YouTube wapi. Hasa sisi tuna changamoto moja. Yaani mimi na tabia kusafiri safiri sana mikoani. Kwa hiyo tukaanzisha series ikaishia episode ya pili. Ushanielewa? Ratiba zikaanza kusumbua, hatimaye mudi ikakata, tukaishia njiani. Na ishaandikwa yote kabisa, ila kushoot inakuwa changamoto kwa sababu mimi nimesafiri, nimerudi, mara huyu amesafiri, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ilivyokuja swala la MEMKWA, tukaamua tutengeneze mazingira ambayo hata mimi nikiwa sipo ionekane tu bwana leo mwalimu alitoroka shule. Yaani tutafute idea ambayo itatufavor. Ambayo hata kama mimi ikitokea labda nimesafiri inaweza ikaendelea.
Show ikaendelea vizuri, yeah.
Steve amesema ina characters wengi.
Niende wapi ndani?
Ina characters wengi. Kwa hiyo lengo kubwa ilikuwa ni kwamba kutengeneza kitu ambacho kitakuwa kina uwezo wa kuwafikia muda wowote, saa yoyote, hata kama kuna character mmoja amemiss.
Nice.
Yeah.
Combination yenu imetengeneza numbers nyingi kwenye mitandao. Na mmeweza kupata fan base kubwa. Kuna faida yoyote ambayo mmeiona so far, ukiachana na faida nyingine za kwamba tunawafuatilia kifedha? Kuna watu wanakujaga hapa
Sabina,
Ah, eh.
wanakuwaga, si ndio ma content creators wa YouTube hao?
Kama
fedha, mimi nisiwe muongo, fedha ipo.
Ndio.
Yaani kudanganya danganya sometimes unajua tunaona kama wanafanya watu wanashindwa kujiajiri huko. Yaani ukweli ni kwamba fedha ipo. Unapotengeneza njia ukatengeneza, yaani unajua siku zote mtaji ni watu. Unapotengeneza watu wakaanza kufuatilia ni rahisi sana kutengeneza fedha. Mimi najua hizi kauli tukiziongeaga, kwa ndugu yangu ameongea juzi kiredio nikasema kweli.
Bwana.
Yaani kuna kauli ukiziongea watu wanaanza, tunataka TRA. Mimi siogopi hata watagi wa TRA kwa sababu kitu kimoja. Mimi nakatwa kodi kila sehemu. Kwa hiyo wajue napata hela lakini nalipa kodi. Yaani unajua kabisa hata nikitaja na milioni 200 kwenye milioni 2 tayari nishakatwa kodi.
Unajua ushalipa.
YouTube tunakatwa kodi, Facebook tunakatwa kodi, yaani kila sehemu unapoenda unakatwa kodi. Kwa hiyo sisi tupo kamili. Pesa ipo, tunapata endorsement za makampuni makubwa, sio unaelewa?
Bwana.
YouTube tunapata hela, Facebook watu wanapata hela. Ndio maana tunakuwa tuna uhuru wa kusema sasa tunataka tufanye kitu kikubwa kwa kuinvest. Yaani kwa vovote vile, hata kama wakitaka oa, tunataka mnunue hospitali, yani mvunje huduma, wagonjwa wa stop waapishe mshutie pale. Tuna uwezo wa kufanya hicho kitu kwa sababu tuna uwezo wa kuinvest kwa chochote ambacho kitahitajika kwa sasa hivi.
Kwa hiyo hela mnazo.
Wagonjwa wafe sasa.
Na sio wafi, tunahamisha hospitali nyingine. Yaani tunagharamia mausafiri maneno yanapelekwa hospitali nyingine.
Okay.
Ili tushutie hiyo hospitali.
Steve, na wewe hela unazo kama Ndaro anavyosema?
Anazo bana, sifiche fiche.
Mimi ninavyokandamiza kitu. Na wewe hela unazo.
Nataka kujua, nijue nagongea wapi nikikwama.
Hela za kufanya nini? Labda kama
Yaani kwamba mnapata hela sana.
Net worth yale anamaanisha.
Net worth, yes.
Eh.
Sema tu anachogopa eti zile comment za watu, ngoja muumwe. Kuumwa ni ipo na tutaomba msaada.
Ah.
Mimi eti niumwe nisiombe watu sasa mwe.
Naona tengeneza bilioni kwenye
Sasa utaombaje msaada wakati hela unazo?
Of course kuna muda lazima watu wahusike kwenye kusupport vitu yani. Sio lazima hadi nijisupport mimi kila kitu. Imetokea nimeumwa, nimeishiwa. Kwa nini nisiombe msaada wakati nawajua John Jackson anajua kazi. Mimi na yupo, Soudy Brown. Nikaombe Kenya Maomboi mpo.
Ah, haiwezekani.
Lazima.
Kwa unawaambiaje Watanzania ukiumwa itakuwaje?
Mimi Watanzania nawaambia kwamba Sasa hivi pesa ninayo, sitawasumbua.
Ila ukiumwa
Nikiumwa ikitokea inahitaji fedha kwa Tanzania, simu zitaita. Serious, mimi siwezi kukimbia nje ya nchi kwenda kwa msaada kati mamboi mpo.
Kweli kweli.
Mimi mamboi wapo, mimi nitawajulisha bana iko hii.
Zitaita kwa nani au utaniambia mimi NDARO? Wajiseme mimi nisiseme, ila kipata shida niombe mimi tumsaidie yeye. Kwa sababu kama anasema ninazo hawatamsaidia. Bwana nitulie tu kimya.
Kwa hiyo angalau mmoja awe salama.
Ajichome yeye. Ili niseme jamani nina shida, wasema huyu kweli alisema hana. Tumsaidie, nikamsaidia ndugu yangu.
Sawa sawa. 2025 umefunga kiasi gani sasa? Kwenye game yako yani yote yani.
Kwenye na hapa ipo.
Okay. Fedha zipo, yani fedha zipo. Siwezi kusema direct kwamba eti ni kiasi fulani au ni shilingi ngapi.
Makadirio.
Ni hela nyingi of course. Kwa sababu nimefanya maendeleo ya vitu vingi, sababu unajua sio tuongee sio watu kuweka vitu public. Fanya maendeleo ya vitu vingi na vitaendelea kujulikana mdogo mdogo, si unajua?
Yeah.
Yes, na naongea hivi, narudia kauli, naongea hivi. Lengo ni kuinspire hata watu wengine ambao wanatamani kuja kwenye tasnia ya comedy. Unajua kuna watu wanashindwa kuja kujiinvest huku kwa sababu wanahofia kwamba mbona waliopo hatuoni mafanikio yao. Mafanikio yapo, hela ipo. Kwa hiyo wewe kama una mpango wa kuja kujiajiri huku njoo.
Ndio.
Kwa hiyo niseme tu kwa 2025 tumefanya vitu vikubwa vingi ambavyo havionekani kwa macho vingine, ila mimi ambaye ninajua nimefanya, najua nimefanya hivi, nimefanya hivi, nimefanya hivi na najua na nini. Yeah.
Unaweza kuwa okay, sasa hivi malipo yakoje? Kwa mfano mtu anataka kufanya kazi na nyinyi hivi
Kwenye
kwenye branding na series zenu ambao mnazifanya.
Okay. Sasa malipo huwa ni makubaliano. Unajua rate card ambayo nitampa mtu, nitaipa kampuni na nitampa mtu binafsi ni vitu vitu tofauti. Kwa mtu binafsi unaweza kaja hata nikaona wewe hata nikufanyia hata bure tu kusupport. Ushanielewa? Inaweza kaja kampuni kaona wewe nikifanya kazi na wewe nimejifunga kufanya kazi na kampuni zingine. Kwa hiyo rate yako itakuwa tofauti kabisa na mtu ambaye labda nijua nitakupigia leo, kesho naweza nikaenda kwa huyu. Ushanielewa? Mimi na tangazo langu si la vitu gani? Najua naweza nikapiga kwako, kesho nikapiga kwa mwingine, kesho nikapiga kwa mwingine na ikawa fresh. Lakini kuna kampuni zikaja bana nataka sisi tukafanya nawe kazi labda miezi mitatu, najua umenifunga, sitaki kufanya kazi kampuni nyingine. Rate card yako itakuwa nyingine kabisa. Kwa hiyo ni makubaliano.
Yeah. Steve alichelewa kidogo kuingia kwenye Instagram.
Okay.
Yeye alikuwa amebase zaidi kwenye Facebook na YouTube zaidi.
YouTube, yeah.
Uliona kitu gani cha tofauti ukasema oya, hili ndo chimbo langu kwenye nikomae nalo?
Nani?
Wewe sasa hapo.
Instagram nisiwe muongo, ni NDARO ndo alinifanya mimi nikaingia Instagram.
NDARO.
Yeah. Mimi niko kwanza nilikuwa siamini. Yaani naona nikafanya kazi sehemu ya bure. Yaani kwamba ninavyoposti akaya kanielewesha kwamba we sio bure.
Sio kweli.
Huku unaweza ukatengeneza hela hivi na hivi na hivi na hivi. Nikaona kama kweli ngoja nijaribu. Mimi na tabia ya kujaribu. So jaribu, fanya. Nikaona ngoja nifanye. Na kweli nilivyofanya namshukuru kwa kweli. Yeah.
Nice.
Iko sawa.
Nimeona hivi karibuni mwigizaji Jacqueline Wolper alisema kwamba anataka rafiki wa kiume, anatafuta rafiki wa kiume ikiwezekana wawe wana sleep together lakini hawafanyi kitu. Steve NDARO mjioni hapo.
Tupo.
Yaani amesemaje?
Tupo.
Anatafuta rafiki wa kiume ikiwezekana wawe wana sleep together.
Wao wanakaa naye wapi? Kwake au kwa huyo mwanamke?
Kwake kokote kwa, lakini yani ule urafiki wa karibu zaidi.
Wao, anamsaidia idea.
Ni yeye tu.
Ideas.
Sometimes walale pamoja, si ndio? Lakini
Ndio.
Ni yeye tu.
ila Sudi maswali yako.
Taarifa ni ya kusikitisha hiyo.
Sasa mtu inasikitisha, ni mweu.
Huyo sasa mambo yake. Anapenda huyo baba.
Yaani ni yeye tu, yani
Adie watu.
Issue mazungumzo tu.
Mwambie na DM. Sasa anasemea hadharani, ajaribu adie watu.
aongee vizuri na watu tu. Sometimes unakuta wanaongea hivyo na wanatania, wewe ndo kajizalilishe. Umwambie akatae.
Shangona mdiem eti Jackie, ulisema unataka rafiki mweupe mweusi.
Yeye kama yupo serious ni yeye tu. Mwisho wa siku unajua kama mtu kuna kitu anaomba asaidiwe kabla hakijaleta madhara.
Madhara.
Kama una uwezo wa labda kukisolve hicho kitu kabla hakijaleta madhara, do it. Sudi Brown, do it.
Tena mweupe kabisa yule.
Kwa hiyo yeye kama yupo serious tu arudie mara ya pili kutangaza.
Lakini sio mara ya kwanza ndo kama hivyo.
Arudie mara pili tuamini niko serious.
Msije mkajichanganya.
Alafu asubuhi afungue geti. Aone kama haoni watu nje.
Asubuhi afungue gate.
Hivi mliwezaje ku join kama hivi, kwa sababu kila mmoja hapo ni brand ambazo zinafanya tofauti tofauti kwenye comedy. Mliwezaje kuwa connect hawa mkafanya kwenye series moja?
Si ndo Ndaro anapokuambia watu wana hela. Lakini sometimes usitangaze tu kwamba ninazo. Fanya fanya vitu watu waone.
Waone.
Unaona kama lile kundi lote kuwalisha ndugu yangu. Hamna mtu mwenye allergy ya nyama pale.
Watu wanakulia.
Kweli. Yaani unamuuliza wewe nyama unaweza kaa hauna, anasema kwa nini sile? Huyu nani? Kwa hiyo pale unaona ni kilo ngapi watu wanakula.
Alafu
Na pale tunachokifanya tunamuuliza mtu, unajisikia kula nini? Location mtu asiboeke. Unajua kwa mtu anataja tu labda anatia, kama hakipo tunamwagiza. Anajisikia kula biriani. Maskini Mungu tumepika pilau. Inabidi tumwagizie biriani.
Kuna muda wanatafuta sababu imadi watu wachache siku hiyo.
Kwa hiyo relaxed
Bana ikifika saa 3 mtu hajafika bora asije saa 1 hapo wote.
Wameshafika.
Hakuna jua saa 2 iko pale pale.
Utawashutisha wajanywa chai.
Kwa hiyo maximum tu kwa hela ya kawaida kwenye location mnatumia kama shingapi hivi kwa production?
Kwa production nzima. Yeah.
Kwa episode moja.
Mpaka hapa tulipofika.
Episode moja.
Ni imevuka nyingi.
Imevuka nyingi. Kama ngapi hivi kwenye nyingi?
Yani tukikwambia imevuka nyingi, yani jua ni kweli ni nyingi iko juu.
Takatisha watu tamaa.
Sio mbaya, sio mbaya, si ndo kuinspire.
Tusifanye.
Steve hataki kutaja hela.
Wewe jua tu ni nyingi.
Basi Ndaro, acha Ndaro basi watuambie basi.
Hawezi hapa hawezi kutaja kiwango.
Ndaro msema kweli.
Tajimaliza ni nijaze. Ukinijaza
Mbona
So kweli.
na
Pale ni nyingi bro, mwisho tutakuja tutakwambia.
kawaida, mbona lile tunaona anasema.
Unajua kuna wasanii tumewaweka weka mle tena wengine.
Ambao mnawalipa.
Wasanii kuna Masha kapita mle, nani huyu. Wamepita wengi wengi.
Appearances.
Ya nani wanapita, Msomali kapita, Pateni kapita.
Yeah.
Wale ni rafiki zetu kwa kawaida, lakini brandi zao
Ni kubwa.
Ni kubwa.
sio rafiki zetu. Kwa hiyo inabidi tuongee na mameneja wao. Sasa achana na urafiki kabisa, tunaongea na meneja bana, shingapi hivi na nini, na hatutakagi punguzo.
Yeah. Okay.
Kwa ni yeye tu meneja, ana kama kitaja tu shilingi kadhaa, tunamwambia sawa, tunaweza tukampata kwa kesho.
Inakuwa hivyo.
Basi kwa hiyo unaweza ukakuta yani pesa tuliyopanga kutumia na tuliyoitumia ni nyingi sana kwa kweli. Hapo niwe muwazi.
We na Clamvivo mna bifu la kibiashara au ni bifu la kwenye maisha ya kawaida pia? Najua yeye ameanza tayari kwenye YouTube, ana watazamaji, ameanza 2019 nadhani mwaka mmoja baada yako wewe 2018 kwenye YouTube tayari ana watazamaji milioni 441. Wewe una milioni hii ni 300 kama hivyo, 67 something like that. Ehe.
360 na.
Kwa hiyo yani kakupita kidogo. Umeona, lakini mmekuwa mna mvutano kati ya brand zenu mbili kwamba wa dogo anishindi kitu sijui nini nini.
Yaani kanipita ana milioni ngapi?
400 41 hivi.
400. Kweli? Nitakwambia kwa nini wako 400 wakati juzi walikuwa 200.
Haya, tuambie, ehe.
Walikuwa 200.
Baadaye sasa tulizungumzie mwisho. Ndaro unasemaje?
Au robot.
Ila ni kibiashara, mko na mvutano fulani kibiashara, si ndio? Because you're doing the same thing, au?
Unajua yule anapenda kuzungumzia mambo ya pesa na pesa na nini. Kiukweli mashabiki wanaotuangalia wengi wana hela. Sawa? Sasa unapo mtu anakuangalia kama anakusupport mwingine. Sasa unapokuwa muda mwingi na hela na hela na hela na hela na nini, anaona mbona angalia kama anamsupport afu sana hela wakati hela hana. Yaani kiukweli mimi sipendagi tu kulizungumzia, tungeachana naye tu.
Lakini juzi alifanya challenge ya mjengo ile, anaonyesha mjengo wake kama bana anayetaka aonyeshe na yeye.
Sasa kapanga yule, mimi na kwangu. Sasa hata kama una gorofa mimi na nyumba ya chini, nani bora? Kwa akili tu kiwaza wewe.
Yuko karibu na bahari.
Sijamjibu kitu, nyinyi ndio mnalazimisha hapa nimjibu.
Wala hatutaki umjibu, si tunajua kuna kamvutano kibiashara kwa sababu mko kwenye game ambalo linafanana.
Sio mbaya kidogo kaweka vitu sawa.
Alafu si mara ya kwanza umeongelea chochote kuhusiana na yeye. Kwa hiyo tunajua kwamba kuna some sort of pressure. Na mimi nilikuwa nataka kujua tu kwamba ni ya kibiashara ama hadi kwenye maisha binafsi ipo.
Kwa kweli tungemwacha tu.
Uwe.
Mnafahamiana? Mmekutana?
Yaani nikisikuti naona kuna kitu. Huyu mtoto ataenda kujibu tena afu mimi sipendi. Ndio maana unaona kama na sita sita ataenda kujibu kama tunashindana hivi afu Tungemwacha mtoto wa Mlandizi jao.
Huyo Clam.
Tungemwacha yule. Anapenda kweli, anakiona kama hivi. Anaona kaongea huko hapa, angekupongeza wewe unanichokonoa.
Kaniongelea.
Anasema kuanzia leo mimi hata kama hajakufollow.
Angefurahia.
Angalia jioni.
Atafurahia.
Kama hajakufollow kwamba mimi nakanifurahisha kumchokonoa huyu. Sasa mimi sipendi mambo hayo.
Kwa nini upendi?
Mama yake anasikitika. Unajua mama yake kwa kipindi fulani ameumwa, fuela. Hebu tu viache hivi.
Yaani
Wanaojua ukweli tu wa maisha yake yeye wanaujua.
Yaani Clamvevo mama yake alikuwa anaumwa afu yeye hamsaidii hela.
Amina.
Mina.
Wewe tulia wewe, nipo kazini acha
Hela. Niambia tena hadi akaponaje?
Hiyo tu umesema kuna muda mama yake alikuwa anaumwa.
Akili ya yule dogo ni ndogo, kwa tumwache.
Wewe ulipataje taarifa za mama yake kuumwa?
Umeona?
Inaonekana kuna ukaribu na kifamilia kabisa.
Wa kindugu kidogo. Inawezekana
Yule bwana ni mtoto. Unajua atakaposogea sogea umri kidogo kuna vitu ataanza kuvijua jua, lakini kwa pale alipo simpe kitu fulani, vitu achane naye tu.
Una mpenzi Steve? Tuachane na hayo mambo ya Clam Vivo saizi.
Mimi na umehamia hatua kubwa. Mtu hata sijali relax ubongo.
Una mpenzi.
Umetua kwenu una mpenzi. Umeona nini mimi?
Siaoni labda ukimposti mtandaoni nini, ukibrag kidogo bana huyu hapa baby nini.
Sijamuona
Ni mposti wa mbebe.
Sema majuzi kati nilimuona na mtu au nilikuwa au mimi ndo nilijichanganya.
Muulize mwenzangu alipomposti posti ilikuwaje?
Nani Ndaro?
Kumbe ndo maana upendi kumposti mpenzi wako.
Ukiwa na mwanamke hutaki kama unampenda.
Mimi nimekutana na Steve.
Na washauri hata kiredio pale.
Sasa hapo ndo Utafanya naweza kuamini ni mwe ukweli sasa.
Hatuombei.
Sasa mimi nifanye nini jamani kwa mapenzi?
Anasema wewe ulimposti akakukuta.
Anasema ulimposti sana. Alafu kama
Ikanikuta nini?
watu wakapita na
Yaani si umesema Ndaro.
Ngoja alikuwa anaendelea, umesema hata kiredio?
wakaenda huku na huku.
Wale wote wanaoposti wapenzi wao ni ngumu sana kutoboa mwaka hawajalia.
Kulia mimi sijalia ndugu.
Nini umefikisha miezi 4? Alifikisha mpenzi wanaachana, yani wiki wameachana wamerudiana. Wiki wameachana wamerudiana. Unajua Steve sasa mpaka nikagoma nikaacha sasa kuwashauri. Nikaviacha.
Yaani ushauri tu mletee Steve kwenye unaamini mimi.
Ndio unaona watu waliotoboa peke yao pale. Labda ni nani yule, nani yule? Anaitwa nani yule? Na Lead na nani?
Na
Naika.
Aika na Mario.
Vikenzo. Ndo wamepostiana wakatoboa.
Wala hata mkono wa Mungu upo. Lakini naona si kiredio. Si nimesema nani?
Sikiredio na mpenzi wake vi.
Kiredio na V.
Paul, watu wataachana bwana. Hatuombei na hatusemi vizuri. Sasa kama mnamuweka na kiredio eti muda wote kama ishikilia simu ya mke wake. Katachoka. Katachoka katamwacha.
Lakini sasa anaonyesha
Kula kujitafutia kutokunenepa.
lakini pia si inawezekana labda kibiashara sometimes kwamba bana kapo yao
Wanafanya content pamoja lakini
Wauni afu sio watu wazuri. Vile vile wanajua simu nayo wewe na bado wana DM. Unajua kuna muda unaweza ukapitia usione akaanza kuiona mke wako.
kwa sababu kwa hiyo unahisi Kiredio ataachwa.
Siwaombei mabaya bwana. Si akanichukia, naongea nao vizuri wale. Lakini mimi kwa mimi sio vizuri kwa sababu nimeona amemtokea ndugu yangu, ndio maana nasema hivyo.
Ndaro.
Nani? Yaani
Mwanzo nilikuwa naona kawaida kwamba unaweza ukamposti mtu ukafanyaje sina. Mimi mbona simposti?
mimi amenitokea nini? Mbona kama
Kwani alisha kukupigia Ndaro simu akakwambia bana da Steve ndugu yangu, yani da kama ulivyoniambia ni kweli.
Anaonyesha wewe na Tunda sasa hizi yani ya.
Wewe unahisi hata kama hajasema. Mimi si ndio rafiki yake wa karibu. Yakimkuta mabaya unahisi mtu wa kwanza kumpigia ni nani?
hivi na mzungu kama kabla muamini Steve. Uzuri taifa zima linajua.
Sasa anatuambia.
Chenga.
Chengali na TV.
Kwani kilitokea nini wewe na Tunda mpaka Steve ana yani
Tushaongea Sudi, nilikuja kwenye interview.
kuna kitu ambacho Steve inaonyesha yani anacho anakijua alafu
Steve anazingua. Hamna kitu, yani kwamba tu muda ulifika ikaisha.
Aliongea kwenye show Dodoma eti jamani, kama nilivyokuja kuwatambulisha kwamba ni shemeji yenu, narudi hapa tena kuwaambia msiwaambie mpaka nitakapowaambia. Msimuite sijui shemu. Nilicheka nikajua.
Da, noma sana. Bana tufahamu labda cast wa nanili
Tutafahamu when we come back, yeah?
Memkwa tujue ni aje.
Tukirudi tutaelekea kwenye memkwa jamani, ndio lengo kuu la leo, lakini nimecheka basi tu. Haya, sasa hivi tukumbushane.
Naam.
Twende.
Okay, ya nianze na Tina njoo. Huyu kwenye memkwa ni Mbea huyu.
Tina.
Mbea. Jitambulishe Tina.
Naitwa Tina Simba, kwenye MEMKWA ni mbea wa darasa.
Ah.
Okay.
Kuona mpelekea taarifa mwalimu eh?
Mary Michael njoo. Huyu anaitwa Mary Michael.
Ah.
Ana majini mle.
Darasani.
Njoo.
Naitwa Mary, Mary Michael, ni mwanafunzi kwenye MEMKWA.
Okay.
Haya, asante.
Ah. Hujatuambia lakini kile ambacho kinakufanya pale darasani ushine shine kidogo.
Okay, mimi ni mwigizaji by professional. Kwa hiyo character kutokana na script ya hiyo siku atakavyotaka producer ndio nitakavyocheza.
Ndio. Ah. Ah, okay.
Ila huna character kwamba nani wa class, okay.
No.
Nani? Loveness njoo.
Huyu ni bonge wa darasa.
Ah.
Naitwa Loveness.
Okay. Darasani pale unafanya nini zaidi?
Unafanyaga nini?
Eh?
Au unasoma
Ana?
Ngoja nirudi.
Vyovyote vile ambavyo atahitaji niigize na mimi naigiza hivyo.
Ah, kwa mfano hiyo siku siku gani ambayo usha kuigiza ukawa like, "Ai bana, hii noma hii character."
hiyo siku supporting character?
Mimi ni mpole.
Ah, mpole. Okay.
Ni mpole kwenye maigizo.
Sio kwenye maisha.
Sio kwenye uhalisia, jichanganye.
Ehe.
Nani Kidege njoo.
Kidege mtu mbaya.
Haya bana, mimi naitwa Kidege.
Aha.
Kwenye MEMKWA nipo kama mwanafunzi mtukutu, lover boy.
Unataka kuchoma shule na wazazi wake
Ah.
Jitu la mapenzi.
utawaua akikukatalia.
Huyu ni Kidege.
Eh. Eh.
Kwao Katavi, kwetu. Njoo.
Mimi situmii mic yako.
Aha.
Hutaki mic yake.
Yes, mimi naitwa Wanani.
Wanani?
Kwenye MEMKWA anacheza kama mtu ambaye tunazinguana sana na Steve na tunafanya biashara yetu ya majeneza. Kwa hiyo nipende pia kutangaza kwa yote kama anahisi anaumwa sana yuko hoi. Kwa yote ambaye anahisi anaumwa yuko hoi, ananicheki mimi na Steve tunafanya biashara yetu. Kwa hiyo karibu ni ukiumwa ukizidiwa tunakuletea mninga uhakika.
Eh.
Jeneza.
Sawa. Kabaki nani wewe? Aziza njoo. Jiseme na wewe.
Aziza.
Kwa majina naitwa Aziza Shabani.
Mhm.
Kwenye MEMKWA nacheza kama mtu anayeteseka kwenye mapenzi.
Unateseka na mapenzi. Unateswa na nani zaidi?
Na Mohamed.
Ah, na Mohamed.
Anamtaka mwanafunzi mwenzake tu.
Ah.
Wanatakana wenyewe kwa wenyewe.
Nikafikiri labda mwalimu pale tayari ushaingilia mapenzi tena ya wanafunzi.
Hapana.
Maana ushindi ujue teacher.
Ndaro imemuuma hiyo eti watakana wenyewe kwa wenyewe.
Tunashukuru, tunashukuru.
Ehe.
Amecheza kama anachezeka kwenye mapenzi, kwenye maigizo na mtaani ni hivyo hivyo pia.
Bado
Bado hujamuita
Nani?
Ngadu.
Ah.
Ngadu njoo.
Bana Ngadu anakutesa mwanangu. Na kile kibegi kile.
Yeah.
Bwana, mimi naitwa Ngadu, akili sifuri, sura ya mama, mfalme wa masela, ndo mimi hapa.
Akili sifuri.
Umemwezaje Steve mpaka anakubebea begi nini?
Mimi ndo mbabe wa darasa baba.
Awe ndo mbabe wa darasa ndo maana.
Darasa zima mimi ndo mbabe wao.
Anauza hadi nini kacholi zile. Mnauzaga nini darasani?
Bencha.
backbencher.
Ana viaf keki vyake anauza, mnanunua kwa lazima. Yaani yeye anajipangia faida siku hiyo kwamba leo kwenye hizi
Eh.
Hiyo ndo biashara yangu.
half cake nataka faida 50,000.
Ah.
Kwa hiyo jigaweni mpo wangapi faida ipatikane 50,000.
Yeye mwenyewe ndo anapanga. Kuna mrembo pale pia umemwacha.
Ah.
Njoo, njoo.
Yaani uvofika tu hapa kwa Mary ukaruka huu upande ukahamia huko.
Mbona nimehisi kama wameisha?
Bado.
Waambie unaitwa nani mama?
Hai, kwa majina naitwa Rahma Isa. Kwenye MEMKWA kutokana na kazi utakaonipa bosi ndio nitakavyocheza.
Okay.
Lakini character ambayo ndo iko hapo maarufu darasani ni ipi?
Mi ni mtulivu, niko darasani.
Ah, una concentrate wewe.
Hao wapole. Yaani hao kwa mujibu wa script
Wanaojua sana ya.
Eh.
bado mida yao ya kuonyesha ukichaa wao. Kwa hiyo mwanzo unakuwa unaona kama wametulia hivi kila inavyoenda. Au si ndio hivyo
Ndio maana ndio maana cha mimi na hapo wewe kumbe kama ungeelewa mapema.
Au mwigizaji hapa oa, anajifanyisha huyu mwigizaji amejuaje?
Amejuaje?
Ni hivyo.
Idea ya MEMKWA ni idea kali sana. Sijui kama imewahi kutokea, sina utafiti wa kutosha, kwa hiyo siwezi kujua before kama imewahi kutokea, lakini kutengeneza idea kuhusiana na wanafunzi, kawaida utaona watu wanaigiza wanafunzi ambao enzi zetu za primary, za sekondari.
Mm.
Ni mara chache kuona ideation ya shule ambayo sio rasmi. Umeona? Hii idea ikitokea mtu akafanya kama hii kutokea kwenu baada ya kuanza, inakuwaje? Kuna mahali mmeisajili au kuna vipi?
Sasa hii nijibu kidogo mimi ambaye mambo ya shule, mwalimu kama mwalimu.
Ah. Teacher.
Unajua
Waambie.
uchelewe kusema ukishaonaga mademu. Okay.
Hii idea bwana, labda niseme tu cha kwanza, sisi ni wasanii.
Mm.
Sisi ni vioo vya jamii, tupo kwenye kufundisha, kuelimisha. Na kuna baadhi ya vitu ambavyo sisi tunavifanya sio kwa lengo la kujimilikisha, ni kwa ajili ya kufungua mwanga kwa watu wengine.
Yeah.
Kuna maproducers wengi wa series mbalimbali, single movies.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo niseme tu sisi tumeanzisha, ila kwa watu wengine ikitokea wameiga, tunawapongeza na tunawapa go ahead, tunawabless tu wafanye, kwa sababu sisi lengo letu ni kuanzisha vitu watu waige.
Itarakali no limit.
No limit. Kwa hiyo kifupi, hata mtu mwingine akatokea ameiga akafanya content labda akashuta za shule, anavaa shule hivi kama meme kwa watu wazima wanaitwa kama amerudi shule, Watanzania watajua kwamba hiki kitu tulianza kukiona
Kwa kina Steve na
Memkwa.
kwa kina Steve na Ndaro ndo alikianzisha kwenye Memkwa, watu wameiga.
Ndaro.
Kwa hiyo sisi hatukumlimit mtu. Mtu anaweza kafanya kwa sababu mwisho wa siku hiki uwezo kukisajili kipo, ni shule zipo za Memkwa kweli, sio tumezichukua kwenye kutoka kwenye masomo ya huko ya Memkwa tukaleta.
Mm.
Kwa hiyo sio cha kwetu kwamba tunajimilikisha sisi, no. Sisi tumekiintroduce, wacha sasa watu watumie. Yeah.
Kwa hiyo ile
Mmeshoot episode ngapi?
Mpaka sasa tuko episode ya 6, lakini kuna zingine ambazo hazijapostiwa bado. Mpaka sasa tuko kama episode ya 20.
Mm.
Yes, kwa hiyo watu tunashoot zinakuwa stored.
Kwa hiyo hakuna mikanyo ile, haki zimehifadhiwa.
Unajua wana mwezi mmoja tu, lakini numbers za views za mwezi mmoja, yani mtu kuanzisha kitu ndani ya mwezi mmoja afu ai,
Nakimbia.
Kweli.
so mchezo.
Kama episode 1 na
Noma.
Milioni 2 kama na kitu hivi.
400,000 hivi, ya 2,400,000, ambazo series zote unaziona zinatisha, hamna yenye views hizo.
Na ndani kwa muda gani hapo?
Mwezi mmoja.
Mwezi mmoja tu.
So imagine baada ya muda itakuwaje.
Crazy. Noma sana.
Ya, nategemea mpaka ije ifike miezi mitatu mingapi itakuwa milioni 5 tayari 6.
Amen.
Na mwendelezo wake ukoje kwenye hii series?
Mwendelezo yani kwa maana
Yani series mwendelezo wake utakuwa ni labda itakuwa na episode kadhaa, labda 10 mwisho au 20 mwisho.
ya inaendelea. Tutaangalia, tukivutiwa zaidi tunaweza tukaweka ikawa hata Isidingo. Ya, Kama inalipa na watu wanaangalia.
Ikaendelea tu.
Haina shida kwa sababu sisi tuna akaunti mbili. Kuna akaunti ya Ndaro, kuna akaunti ya Steve Mweusi. Tunaweza tukaamua huku tunaendelezea series kwa sababu huwezi kumaliza, watu wanataka. Si ndio?
Kabisa.
Utakuwa unawakosea mashabiki ambao ndo wanaokusupport.
Kabisa.
Wakipenda tutauliza maoni, wakipenda mngependa tuite Isidingo?
Wao wakisema
Tufanye sawa, watu wazeekee mle mle.
Hivi Steve, mziki vipi?
Yes.
Umefikia wapi? Steve, ulitengeneza wimbo unalia. Na huo wimbo ulienda viral mpaka ukapostiwa hadi na kurasa za Marekani. Watu
Snoop Dogg ashaipost.
Dogg na Snoop Dogg.
mpaka wasanii kina Snoop Dogg na nini walikupa recognition. Kitu ambacho kikimkuta msanii wa Bongo Flava, oya hatutalala. Yaani hiyo story inakuwa ni story kubwa sana kwenye ulimwengu wa entertainment. Yaani kwamba oya Snoop Dogg ka identify kazi yangu.
Alafu mimi wala sikuwa hata na habari.
Ndo career yako ya kuimba imeishia wapi? Kama kulia tu umepostiwa hadi na Snoop Dogg.
Na kuna kipindi alikuwa anatoa nyimbo pia.
Na alianza kutoa nyimbo. What happened kuhusiana na muziki?
Kwanza paweke vizuri, ile haikuwa nyimbo. We mwenyewe nakuchanganya. Unasema kulia na kuimba.
Mimi naona biti na mtu analia.
Ya akile ile iliondoka tu. Mungu ka bless na nyota tu ikiwa kubwa sometime nako unaweza kujikuta unafanya mambo yanakuwa makubwa.
Yeah.
Ya hivyo, lakini mimi huwa nafanya, naweza nikafanya kitu kakiona kizuri. Sio kama hivi Memkwa. Tunaweza tukaenda enda mimi na Ndaro hapa sisi tupandaga mashetani tukaamua tu tunaifunga. Tukaanzisha lingine. Kwa hiyo huwa nafanya nyimbo nyingi, nafanyaga mimi nasikiliza ghetto. Nyingi sijazitoa na nimefanya na wasanii wakubwa. Hata usichangae serious kweli.
Acha bana.
Wabongo wa mbele.
Wabongo. Wa mbele ndugu yangu.
Kwani hamna mbele ambaye amesha ku approach ile kwa the way ambavyo
Hamna wa mbele ambaye amekuapproach kuhusiana na ile kazi na namna
Walikuwa wanataka nikaperform tu kipindi kile.
na ukaenda.
Sikwenda, nilikuwa muoga. Kipindi kile nakumbuka
Umeona tatizo lako sio kuishi Buza. Kwamba eti anaishi mbali. Ni kwamba tu akiitwa Steve haji.
Wewe ungeenda, ungeenda.
Sasa kwa nini siende?
Au
Huna
Sasa
ulibahatisha?
meneja, ngoja. Huna meneja. Watu wenyewe wanakuchatisha chatisha, unatumia yani kama
Kuwa mkweli bana.
Asi uko na mwalimu hapo Ndaro.
Yaani aliwaza
Mkalimani uko naye.
Anamaliza.
angeongea nao vipi? Because mimi mwenyewe nilikuja nilikuwa na ratiba nyingi. Ratiba nilikuwa nimebana. Sisi ratiba yangu iko sawa. Tungeenda tungesolve kipengele cha lugha hicho.
Aliitwa kwenda wapi? Show wapi?
nchi nyingi karibu zote unazozijua duniani.
Wanamuinvite.
Kasoro tuseme kama wapi?
Na kuna hela.
Walianza Nigeria, Philippines, nyingi.
Afu nikwambie kitu.
Mimi ninavyokuambia ni serious kabisa.
Mpaka Philippines.
Philippines, Marekani, sijui wapi ambako hawakuniita. Sehemu nyingi serious kabisa.
Ukawa huendi.
Afu nje na muziki.
Taka uje. Sasa niende nikaperform jukwani nyimbo nyingi na dakika sijui 2.
Nje.
Naenda kuperform nini? Ndio kitu cha kwanza nilikuwa najiuliza.
Unapigia hiyo hiyo.
Unapigia hiyo hiyo.
Hiyo hiyo unaokota hela yako
Yes, ndio imefanya akuite.
Watu wamelipa kiingilio, unaondoka.
unasepa.
Yaani hiyo hiyo kwamba umemaliza uondoke. Nikajua wazungu hao wananitega. Sawa, hela watanipa. Lakini watanipeleka sehemu. Oya.
Ukalie.
Wataiweka sijui najiripiti masaa 4, nitaweza. Niliwaza tu kwamba hiki kitu ni kifupi. Nende nikaperform nini? Ndio hicho tu basi.
Kwa hukwenda.
Afu kuhusu
Sikwenda.
Na hela ikayeya.
Wewe umeacha hela yako wewe.
unasikia Mina? Kuhusu kuinvitiwa nje, sio tu kwenye music, hata kwenye comedy. Unajua kuna baadhi ya wa Tanzania ambao wanaishi labda Marekani, wanaishi sijui, mfano kama sisi watu invite watu wa Marekani, ilikuwa Canada.
Okay.
Kwanza hata yule mtoto yule alikuwa unaogopa kumwongelea, sikaenda juzi Ufaransa. Hii ni true story. Kaenda juzi Ufaransa yule dogo.
Mtoto gani?
Si mlikuwa mnamuoja kwamba
Clam.
Ah, Clam, okay.
Kama yeye alitoa kidogo alichonacho kaenda.
kaenda Ufaransa. Karudi kaongea ukweli wake.
Kwamba?
Kaongea bana, mimi nimeenda Ufaransa. Watu wanaoangaliwa YouTube Ufaransa ni Steve na Ndaro.
Clam Vevo amesema.
Anazungumza. Hata Kicheche salienda Kongo akasema nyie wajinga, tuna perform sisi mnatajwa nyie.
Yaani kifupi sisi tumetengeneza audience kubwa kwenye labda kama Kongo. Unajua hata kwenye kuigiza kwetu sisi. Sisi huwa yani of course yani tuna sababu kabisa bana, sasa hivi tunataka kushoot kitu fulani. Hebu tulenge watu wa Kongo.
Ndio.
Tunatafuta maneno ambayo tukiyaongea najua yata trend Kongo. Tunatafuta maneno bana, mimi ni mtu wa Kigoma Steve.
Yeah.
Hebu taja mtaa fulani. Ukiutaja mtaa wewe, watashangaa Steve anapajua hapa. Kwa hiyo mtaje mzee
Mtaje mzee fulani.
Wana relate.
fulani. Kwa ukitaja ule mtaa inazaga hata Kigoma yote inasamba anapajua Kigoma. Unajua mtu ana feel hivyo.
Okay.
Kuna siku mimi naweza nikamwona nikaanza kumtajia mitaa Katavi kwenye content. Watu wa Katavi ina trend kwanza, anapajua Katavi vizuri kabisa. Kwa hiyo kuna mazingira tunatengeneza Barcelona tunataka trend Burundi.
Ya ku identify.
Kwa hiyo tunatengeneza mazingira, kwa hiyo tushatengeneza mashabiki wengi ambao wanatamani sana. Sisi tushapata invitation Burundi, Kongo, Kenya, ila hawafiki dau ambao tunalitaka sisi.
Yeah.
Hela.
Yes, kwa hiyo mtu anaongea anamwambia bana, wewe basi fresh, tia milioni kadhaa, ndo mtajia idadi, unaona bana mimi hapo sijafika, basi siku ukifika sawa. Akifika sisi tushapandisha tena kwa sababu maisha yanaendelea, brand zinakuwa.
Yanabadilika. Kuna
Tuna bei, tuangalie hivi.
No.
acha bana.
Sema hiyo ya kupata show ukawa huendi Steve.
Na
Azama najilaumu wewe. Ijirudie tena.
Haiwezi kujirudia. Tuko na James Turpa Turpa and of course ni time ya nje ya chaki.
yeah.
Ngoja tuende nje ya chaki kwanza afu tuone tunafanyaje, au sio? Kalaki kwenye sports.
Bana, jamaa wanafanya kazi nzuri sana. Steve Mweusi aka na Ndaro mshikaji wangu, bonge moja la jambo wa jamani, Mal Talent. Of course nimeona clip yao moja tu ya juzi ambayo nadhani mwana kule nyuma alikuwa akaingia darasani ana visheti, analazimisha kuwauzia watu visheti. Kwa hiyo yani ile picha namna ambavyo ilikuwa inaenda ilikuwa nzuri sana. Kwa hiyo nimependa sana. Leo bwana na bless kitu Ndaro mshikaji wangu. Herufi za jina lake zina story ambazo zinatokea leo.
Okay.
Yes, kwa hiyo utatutajia zote zina story ambazo ni latest kabisa.
NDARO. Sawa.
Herufi ya kwanza N inasimama kwa Nike.
N
Bwana Nike wametrend baada ya nguo yao kuvaliwa na Nicolas Maduro, rais wa Venezuela ambaye alienda kuchukuliwa kunyakuliwa na Marekani. Huyu jamaa baada ya kuvaa nguo za Nike, imetokea tena picha ya wachezaji wa RCD Mallorca ya Spain wakiwa nao wamevaa tracksuit zile zile za Nike. Kwa hiyo ikazua tena dai bwana, Nike wanauza ngoma imeenda imesogea. Kwa hiyo imetengeneza influence kubwa sana. Hiyo ni imetokea juzi kati tu hapo.
Na hizo nguo zimeisha Nike.
Of course sold out. Hazipatikani tena. Yes.
D
D ni dramatic win ya Algeria dhidi ya Congo. E bwana, bonge moja la mechi mshikaji wangu. Watu wameenda mpaka dakika 90, wameenda mpaka dakika 105, 120 wanaitafuta hii hapa. Fiston Kalala Mayele anakosa goli upande wa pili, watu wanachukua mali wanarudi wanakwenda kuscore. Kongo wanaanguka kabisa, wanachoka. Shabiki ambaye alikuwa anamuigiza Patrice Lumumba amechoka kwa mara ya kwanza jana, alishindwa kusimama, akavua miwani akawa anafuta machozi.
Amechoka.
Kabidi yani amechoka, yuko hoi. Waarabu kama unavyojua wanawamok sana wa Kongo, ile style yao ya kucheza ya kuchapa ile ilikuwa ni kufungwa kwa kuumia sana. Unajua bora ufungwe 1-0 kama tulivyofungwa Stars, tumetapeliwa tapeliwa tu, lakini tunaona okay, mwanzoni mwanzoni. Lakini mmepush mpaka 120, alafu watu wanakuja wanawapiga ile jioni baada ya nyie kukosa goli. Kwa hiyo ilikuwa sio mchezo.
A.
Bana, A inasimama kwa Arsenal, ni klabu ambayo iko interested na mchezaji ambaye aliifunga timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, anaitwa Brahim Diaz, mchezaji wa Real Madrid.
Ibrahim.
Arsenal wanamtolea macho, wamepeleka za chini chini kwamba wamepeleka ofa kama atakubali bwana Diaz na Real Madrid, kwa sababu hawamtumii sana, wamchukue aje akatumikie pale ili akinukishe. Kwa hiyo bado iko hapo hapo tu.
R.
Bwana, R inasimama kwa Rice, mchezaji ambaye sasa hivi ni story kubwa, ndio mchezaji bora wa dunia au la, kwa maana atashinda Ballon d'Or au la. Mchezaji wa Arsenal, timu ya taifa ya England, anaitwa Declan Rice. Bwana, ujamaa rafiki yangu anakinukisha vibaya mno. Yaani uwanjani, kwa sababu Ndaro umenishuhudia kidogo, ni kama ninapokuwa nafanya shughuli zangu. Nashuka chini, nachukua mali, napanda juu, naenda na post, nashuka tena, natema mate huku, nafikia huku, afu nakuuliza kwani shilingi ngapi? Yaani ni hivyo. Kwa hiyo yupo hapo center of majadiliano kwamba Rice sasa hivi ni mchezaji bora, atachukua Ballon d'Or na vitu kama hivyo.
O.
O ni herufi ya kwanza ya Ole Gunnar Solskjaer, kocha ambaye amekubaliana na Manchester kuwa caretaker baada ya kocha Ruben Amorim kutimuliwa. Kwa hiyo atakaa kwa kipindi kilichosalia, baada ya hapo wataangalia wamchukue mchezaji gani.
Kwa kweli. Ladies and gentlemen, he goes by the name James Turpa Turpa.
Tupa tupa.
The best to ever happen kwenye hii game. You can trust me on that.
Show.
For sure, for sure.
Ndaro.
ODG alikuwa ameuliza swali lake, anasema mnawezaje kugawa mapato kama content inakuwa kwa mtu mmoja?
Okay,
Kwa team.
Steve alielezea kuna YouTube mbili.
Aha.
Si ushanielewa?
Eh.
Kuna
Mnapoposti na share kote, si ndio?
hapana. Yaani kuna YouTube, of course zote zina power. Kwa hiyo sio lazima mambo kwa collaborate. Mimi nikipost ni kivyangu, yeye akipost ni kivyake na viewers tunapata vizuri tu wote. Kwa sababu watu washa support kazi kote.
Aha.
Kwa hiyo ikitokea Steve content tunaipost kwake, it means kwamba hata budget ya siku hiyo ambayo tunashoot atasimamia yeye kila kitu.
Ah.
Ushanielewa?
Oh.
Kwa sababu hiyo content itamuhusu yeye na mapato yatakayopatikana kwenye hiyo YouTube au kupitia content ambayo tumeshoot siku hiyo yatamuhusu yeye. Hata atoe bilioni 20, mimi sioji chochote.
Mm. Mm.
Upande wangu pia siku ambayo nashoot mimi natakiwa kusimamia bill za budget ya production nzima siku hiyo yote.
Yote. Mm.
Na mimi content ikishaingia kwangu nitakachokipata ni cha kwangu akimuhusu Steve.
Mm.
Hata kwa hii series ya Memkwa.
Yeah.
Kwa episode ya kwanza huku, ya pili huku.
No, Memkwa tumeidedicate ni ya Steve.
Ni ya Steve.
Okay.
Kwa hiyo hata vitu vyote ambavyo tunashoot mle, hata kitakachopatikana nini, vyote ni yeye. Yaani mimi niko ni vya Steve.
Ni vya Steve. Kwa hiyo wana makubaliano yani.
Yaani ni makubaliano, yaani kwamba nitakacho, ndio maana tunashoot Memkwa na shoot content za kawaida.
Mm.
Ndio maana tukasemaje, tunaweza tukawapelekea shule shule, lakini pia tusiwache watu washatuzoea kwenye content
Mm. Za kawaida.
Mtaani mtaani ya.
za kawaida. Kwa hiyo kawaida zinaendelea huku inaendelea series.
Mm.
Okay.
Yeah.
Okay.
Nice.
Sudi, una swali lolote? Tuna dakika moja.
Nilikuwa na swali langu ni kwamba kwenye content zote ndio mfumo wenu ni huo mnavyofanya au inakuwa tofauti?
Za YouTube. Yes, ni mfumo ndio huo.
Mnagawana.
Yeah.
Okay.
Oh.
Nkajua una swali la kimbea la mitukule.
Bana, mimi nataka niwapongeze tu washikaji zangu wote ambao wanahusika kwenye hii, kuanzia Ndaro na Steve mwenyewe, Memkwa na wengineo wengi.
Sudi bwana. Memkwa. Mm.
Ni kitu ambacho vijana nadhani ndio mwelekeo unatakiwa kuwa hivyo. Yaani sio ile kukutana tu kupiga mastori na nini.
Mm.
No, ukiona huyu ana potential, ukiona huyu ana potential, njoo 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 njoo. Yaani mimi napenda sana watu wa comedians, yani namna ambavyo wanaishi na wanafanya kazi zao. Ukimwangalia Ndaro katokea kwenye issue fulani ya Steve, Steve katokea kwenye issue fulani, yani yes, wana support vizuri sana, yani inapendeza sana.
Support.
Kwa hiyo nadhani huu ndo unatakiwa kuwa mtaala wa namna ya vijana ku grow.
Thank you, James.
Asante sana.